Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani leo ikiwa ni Jumaa tarehe 20 mwezi wa 12 2019. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club yazidi kujimwambafai. Na habari nyingine nasema Uganda mabingwa challenge 2019 Kilimanjaro Stars yapigwa tena. Na gazeti jingine gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Uganda mabingwa CECAFA 2019 Kili Stars kama mlivyosikia. Na habari nyingine nasema Yanga wasubiri saa kumtambulisha Niyonzima. Na habari nyingine nasema huyo Uwoya washukuru wakazi wa Bahi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi inapambwa na habari kubwa. Na gazeti Mwananchi inapambwa na habari kubwa inasema mashindano Uganda mabingwa challenge, kocha Kili Stars afunguka. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Man United Man City kazi ipo FA. Bao la Ronaldo laibua mjadala. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Uganda mabingwa CECAFA. Simba mambo yazidi kunoga. Karia ahidi makubwa CECAFA. Na habari nyingine inasema Baraka the Prince awapasha akiba Diamond. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Manchester City United vita inaanza upya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema usajili Yanga kama wadirisha kubwa. Yatangaza kumalizana na watano. Kishindo kikubwa Jumamosi na Jumanne huku Niyonzima. Basi Niyonzima akifanyaje? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kili Stars si riziki, Uganda bingwa. Ramos alilia VAR refa kuibeba Barcelona. Na gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Yanga Sports Club ni mwendo mdundo. Habari nyingine nasema Tekashi 69 kwenda jela miaka 2. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Uganda mabingwa challenge Kili Stars. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa nasema Simba mpo, hiyo Yanga mpya kazi mnayo. TFF yatia baraka zake Jangwani, kicheko kitupu. Habari nyingine nasema hatari huko Simba Sports Club kumenoga. Wenger aweka tiki kwa Arteta. Na EPL kesho Jumamosi ni Everton versus Arsenal saa 9:30 alasiri. Leo katazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Mtanzania, ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba anakutana na jamaa yake hapa, anamwambiaje? Umesikia ati wanafunzi wa chuo kikuu wanataka kugoma. Hivi hawa vijana wana akili kweli? Huyu jamaa anamwambiaje? Kaa kimya. Wewe huzijui changamoto za mikopo. Tuulize sisi ambao tumepitia chuo kikuu. Mzee Baba anasema, mbona hata mimi kila siku napita hapo chuo kikuu kwa sababu naishi mitaa ya Changanyikeni. Jamaa akasema, akabakia anashangaa. Jamaa akabakia tu naye anashangaa tu. Anaongea vitu gani huyu? Katuni nyingine ni ya Wakudata ikiwa ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Hapa Wakudata bwana yupo kwa mganga. Hiyo dawa niliyokupaka ukiomba chochote utapewa. Basi Wakudata akasemaje? Naomba ninunulie bia basi. Mganga akamwambiaje? Mimi nikununulie bia? Basi Wakudata akasema, unaelewa maana kwamba chochote? Basi ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 12 2019, zikiwa zimebakia siku chache tu kukamilisha mwaka na kuelekea mwaka 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, bila kusahau makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.